Iko vijana wameajiriwa kusaidia mafundi pale kama watu wa mkono. And already over 300,000 young people across Kenya are earning their living through the Affordable Housing and Market Construction Program. Tukiongezea idadi ambayo tunaleta kupitia Kazi Mtaani Climate Works, tutakuwa na vijana wengi ambao watakuwa na kazi, na wale wengine tunawatafutia kupitia program ya Kazi Majuu, ambayo wale vijana wanapata kazi kule nje ya nchi, tunawasaidia ili ile kazi isipotee. Na rais amesema kama kijana amepata kazi ng'ambo na hana pesa ya kuchukua passport, hana pesa ya medical exam, hana pesa ya air ticket, alipiwe hiyo gharama na Youth Enterprise Fund kama loan, atarudisha siku ile akianza kufanya kazi huko ng'ambo. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na kazi majuu, na kazi mtaani, na kazi kwa mjengo, na kuajiri madaktari. Si mnajua William Ruto ndiye ameajiri wahudumu wa afya CHPs 110,000, na hiyo mashine wanakuja kupima naye pressure nyumbani. Hiyo mashine wanakuja naye nyumbani kukupima pressure, kukupima sukari. Hiyo mashine all CHPs imenunuliwa na serikali ya kitaifa ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Mnajua hapo awali tulikuwa tunaandika walimu wachache, lakini sasa idadi ya walimu imeongezeka. Hapo awali tulikuwa tunaajiri walimu 5,000 kila mwaka, lakini in the last 2 years tunakuwa tunaajiri zaidi ya walimu 76,000 katika miaka miwili ambayo imepita. Disemba tutaongeza idadi ingine ya walimu 24,000 ndio walimu wafike 100,000 wale wameajiriwa na hii serikali kwa muda wa miaka 3. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na wera. Wera warie. Tufanye kazi jameni. Tusukume maendeleo ya taifa, kutafutia vijana ajira, kujenga mabarabara, kufikisha stima manyumbani, kuongeza miradi ya maji. Si mnajua hapa Maragua kuna project ambayo imeendelea hapa, iko karibu kumalizika, ya Kambiti Makoyo, Kambiti Makoyo Ridge, Kambiti Irrigation Project. Sio imefanywa na hii serikali jameni? Tuendelee kuweka maji mahali bado haijafika. So that is our focus as government. Jambo la saba ni mambo ya afya. Mnajua ya kwamba hapo awali NHIF haingekubali ukuwe na bima ya afya kama hauna kazi ya kuajiriwa ama hauna mapato ya kila wakati. You had to have a payslip or a reliable business to have a medical insurance. Serikali imekuja na mfumo mpya wa afya wa kila mwananchi, hawe ako na kazi ama hana kazi, awe ako na biashara ana biashara, lazima kila mwananchi awe na bima ya afya. Na wakati naongea kufikia sasa, Wakenya milioni 24.8 already wamejiandikisha kwa program ya SHA. I think by Monday tutafikisha 25 million Kenyans registered by SHA. Hiyo ni karibu nusu, hiyo ni karibu nusu ya watu wote wa taifa la Kenya. By Monday, Tuesday will be 25 million registered under SHA. Na aim yetu ni kusongesha hiyo registration mpaka tufikishe 55 million Kenyans wawe na kadi ya matibabu jameni. Kwa sababu hapo nyuma Wakenya wengi hawakuwa na kadi ya matibabu, walikuwa wanatumia pesa yao. Kwa hivyo hiyo program, hata ile matatizo inaonekana kidogo kidogo, we go fine tune, tutatatua matatizo yoyote ili tuhakikishe hiyo program ya SHA ya bima ya afya inasaidia wananchi wa Jamhuri ya Kenya wapate matibabu Huku mashinani. Kwa hivyo ukisikia tukisema two term, two term, two term, sio tu maneno tu ya two term ya kuongea. Tungetaka, kwa sababu one term imefikisha Wakenya 25 million kwa SHA, two term tutoe 25 million tufikishe 55 million. Tuendelee tusiendelee? Manyumba ambayo yako na stima already Kenya, sasa tumesongesha, tulikuta 8 million Kenyans ndio nyumba zao zilikuwa, ama 8 million households, manyumba milioni 8 ndio yalikuwa na stima Kenya wakati William Ruto anakuwa rais. Tumesongesha from 8 million imefika 10.6 million households. Na tukisema two term, tunataka sasa, kwa sababu tumetoa 8 million ikafika 10.6 million, na manyumba yote ya Kenya ni 15.6 million. Tunataka sasa tutoe mahali hiko 10.5, 10.6, tufikishe 15.6 million, kila Mkenya akuwe na stima.